Tanga ambapo wanachama wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU waliopo katika halmashauri ya jiji la Tanga wameiomba serikali kupitia upya sheria ya upandishwaji wa madaraja kwa watumishi na kuondolewa kwa kipengele cha kwenda kuongeza elimu pale wanapotaka kupanda madaraja kama ilivyo katika taaluma nyingine kama vile elimu. Wanachama hao wametoa kilio hicho wakati wa kikao na viongozi wao wa kitaifa cha kusikiliza changamoto zao, ambapo wamesema kuwa jambo hilo limekuwa kikwazo kikubwa cha kupanda madaraja kwao. Taarifa zaidi anatuletea Mariam Shedafa.
Ni kikao cha wanachama wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU ambao wamekutana na viongozi wao wa kitaifa ili kueleza changamoto mbalimbali, lakini kubwa ambalo limejitokeza hapa ni kuhusiana na swala la upandishaji wa madaraja.
Kwamba hawezi kupandishwa daraja hadi aende akasome miaka 3 au hadi aende akaongeze elimu miaka 4. Lakini mwenzake ambaye yuko kwenye kada nyingine, tukichukulia mfano kwenye kada ya walimu, wote walimaliza chuo pamoja, naona wamepata cheti cha diploma, mmoja ameajiriwa kuwa mwalimu, huyu mwalimu kila baada ya miaka 3 anapanda cheo. Lakini huyu mwingine ambaye labda ni mhasibu, ambaye yuko labda kwenye kada ya manunuzi, hawezi kupanda cheo, anatakiwa aende akasome.
Hicho cheti kukipata sio kwa muda mchache na kinatumia gharama kubwa. Alafu mtu umefanya kazi kwa muda mrefu, unahitaji sasa upande daraja, na halmashauri kama halmashauri imesha kuruhusu upande daraja, lakini bodi kama bodi ya manunuzi imeweka kizuizi.
Lakini tu tuombe serikali yetu isichoke kutatua changamoto zetu kama watumishi wa umma, kwa sababu tunazo changamoto nyingi, inawezekana ni kutokana na mazingira ya uhalisia wa maisha ya sasa hivi.
Makamu mwenyekiti wa TALGWU amesema kwamba tayari kilio hicho wameshakiwasilisha serikalini na wanaimani kitafanyiwa kazi kama ambavyo yalivyofanyiwa kazi mambo mengine.
Tunaona kwamba hii ni kasoro kwenye utumishi wa umma, kwa sababu watumishi hawa wanafanya kazi ya kumhudumia mwananchi yule yule. Kwa nini kunakuwa na ubaguzi kwenye kuwapandisha madaraja? Kama chama tumeshapeleka hoja hizi serikalini, tumekwenda Wizara ya Utumishi, tumemwambia Katibu Mkuu Utumishi na yeye amepokea. Ni matarajio yetu, kwa sababu serikali imefanya mengi ambayo tumewasilisha kwao yanayohusu wafanyakazi, kwa sababu ni kilio cha wafanyakazi, ili wafanyakazi waweze kufanya kazi kwa amani. Serikali tunaamini itashughulikia. Ni jambo ambalo kama vyama sisi tunaona kwamba ni uonevu, kwa sababu watumishi wanafanya kazi ile ile.
Ni hayo tu kutoka hapa kwenye kikao cha chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU. Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.